Mitishamba kaunti ya Kisii wametaka serikali kutunga sheria ya mitishamba itakayowezesha kutoa matibabu ya magonjwa sugu ambayo dawa za kawaida zimeshindwa kutibu. Kwa mujibu wa kiongozi wa Herbally Society of Kenya, Daktari Lydia Matoke, daktari wa mitishamba walikuwa na uwezo wa kusuluhisha huduma za afya kuliko madaktari wa kisasa. Aidha, amehimiza serikali kuharakisha hatua hiyo ili kuboresha ustawi wa afya ya watu.
Changamoto yangu kubwa, hakuna sheria. Kama tungekuwa na sheria, na wenye wanatengeneza sheria ni ninyi wanasiasa. Mnatuletea wagonjwa usiku, mnatuletea wagonjwa nyuma ya mlango. Hamtaki kuja mbele mbele kwa sababu hamjatupigania. Kila wakati mkichaguliwa, tunawapigia kura, mnaenda parliament, hamuwezi kufuatilia mambo ya afya vizuri ili muweze kuhakikisha ya kwamba hata tiba asili imeondolewa. Kile kipengele cha mkoloni kinasema tiba asili ni uchawi. Hiyo ndio tunataka iondolewe, na itaondolewa tu ikiwa mtafuatilia ile sera ambayo tulikuwa tunatengeneza. Tulihusishwa document moja, the bill on traditional and alternative medicine, and we have a policy on traditional and alternative medicine. What are these two documents doing at the Ministry of Health? Why are they stagnating there? Can any of our politicians, please, you take the lead. You are our people. You get sick. Most of you come from families where we have funny diseases. So please, I beg you, I beg the governors, I beg the senators, I beg the politicians, you make sure you have gotten those two documents and we get the documents in parliament so that we can be free. We are better than the professors who have studied, who have written so many papers. They have so many masanduku, they have so many, everything they have in their offices, but they are not clinicians. Changamoto ya kukosa mashamba mahali hao wenye tiba wataweza kupanda dawa nyingi, ni ninyi kama kaunti mnaweza kutusaidia. Na dawa hizi ni zenye zimepakiwa.